Mtazamaji, upanuzi wa uwanja kimataifa wa ndege wa Jomo Kenyatta unatarajiwa kuanza mwezi Agosti mwaka huu katika juhudi za kukomesha msongamano na ucheleweshaji wa safari za ndege. Mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya safari za ndege Nicholas Bodo amesema utaratibu wa utoaji zabuni ya mradi huo utakamilika mwezi huu na mkandarasi kubainishwa ifikapo mwezi Julai.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta uko kwenye hali duni. Uwanja huu uliolengwa kuwahudumia wateja milioni 2.5 pekee, kwa sasa unashughulikia safari ya zaidi ya watu milioni 8, hali ambayo imesababisha shinikizo kubwa kwenye muundombinu.
If it is successful, we shall have our runway rehabilitated, the existing terminal rehabilitated, and a new terminal of about 10 million passengers.
Akihutubia makala ya saba ya kongamano la wadau wa sekta ya usafiri wa ndege kanda ya Afrika Mashariki mjini Mombasa, mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya safari za ndege Nicholas Bodo pia alieleza wasiwasi kuhusu ukosefu wa wataalam, huku wadau wakitoa wito wa kubuniwa kwa hazina ya kufadhili mafunzo ili kukuza tasnia za urubani na uhandisi.
Yes, infrastructure, especially the runway, if not maintained to proper standards, can pose a threat to safety of passengers and aircraft. But I can assure you that whatever else we do, we do make sure that our passengers are safe.
Upanuzi huo unajiri muongo mmoja tangu uwanja huo ulipofanyiwa ukarabati mara ya mwisho. Nduta Mokami, Kurunzi Mashinani.